Good morning to you, Kenyan citizens. Welcome. This is the Current Affairs segment. It is your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Bwana Kimotho, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. This is where we make sure that you stay updated of what is happening, that is in our country and beyond. So stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, a very good morning to you.
Yeah. Good morning.
How did you celebrate jana Labor Day yako? Ulienda kazi? Ulienda kazi?
Mi kenye ilikuwa ya furaha ni kucelebrate another new month. Hii ndio ilikuwa ya furaha.
That was the only thing that you celebrated.
Sasa haya mengine yanakuwa ni activity of the day.
But then still we should continue telling our citizens, that is our viewers, a happy new month.
Yes.
Because still the month is still fresh.
Bado iko fresh.
Kwa hivyo kucelebrate Labor Day.
And it was also part of the activities of the day, but the most
It was part of the activities. I thought Labor Day people are not supposed to go to work.
It all now depends with the nature.
Because siku ya Sabato.
It depends with the nature of work, especially wale ambao wako employed, wengi hawakwenda kazi, wale ambao wamejiajiri bado walikuwa tu kazi. Yes.
Kwa hivyo kwa watoto wako kwa employed, the only people who were stayed at home and celebrated.
Yeah, most of them ni kwa sababu so you expect ati yule mtu ako na duka afunge duka aende asherehekee Labor Day ama uache kuuza kwenda sokoni ama matatu ama nini, hapana.
Juu ni Labor Day.
So wale ambao walikuwa na walikuwa mstari wa mbele kucelebrate Labor Day ni wale ambao wameajiriwa, kwa sababu sasa hiyo ni holiday ambayo ilikuwa pale, so hawakuenda ku attend kazi.
Wameajiriwa peke yao. But then we should hear from our viewers. Tafadhali tuambie, how did you celebrate that is their Labor Day? Watuambie.
Yes.
We really want to hear. Did you stay at home? Did you go to church? Did you, different activities?
Yes.
Watuambie what they did for the whole day. That is what we want to hear from you.
Yes.
Talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. Still pale kwa mtandao, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. NURU Current Affairs. Utuambie, how did you celebrate your Labor Day? Especially this tough economy, Mr. Kimotho.
Kabisa.
I really doubt kuna watu wengi sana wenye wali celebrate.
Tutasikia tu maoni yao kwa sababu pale chini ndio tumesema it all depends na the ratio.
Maoni yao.
Unajua sasa kama the ratio ya wale ambao wamejiajiri ama the ratio ya wale ambao hawana kazi, unajua hao ndio watasema compare na wale ambao wako kazi.
But there are people who value these days so much, Mr. Kimotho. Watu ni tofauti.
It has always been valued, na pia sasa hiyo value now huwa inakuwa measured after now the event. Watu walisherehekea aje, watu walienda mahali kulikuwa na celebration, walisikia nini, kulikuwa namna gani, the impact. Sasa hapo sasa ndio huwa sasa hiyo nini inafanyiwa, inaangaliwa.
Yeah, tafadhali wapendwa watazamaji, zungumza na sisi. And before anything else, lazima tuwapatie that is the verse of the day, definitely to encourage you. Alafu tena nikaa ni sisi tunawaasha nini for the weekend.
Yes.
So at least itawa keep on moving Saturday, Sunday, Sunday waende wape motivation church.
Kabisa. Yes.
And the verse of today comes from that is Romans 14:22. And I read, it says, the faith which you have, have as your own conviction before God. It continues in say, happy is who does not condemn himself in what he approves.
Yes.
Nasikia Mr. Kimotho venye nasema, actually hiyo inasema the faith which you have is talking about the personal convictions that we have as human beings.
Yes.
Na sasa unajua the problem inaweza kuwa ni if you're not born again and you have just a conviction, you won't know if it's godly. But for us who are born again, the personal convictions that we have, the Holy Spirit huwa inatusaidia kujua if this is right, if this is wrong.
Yes. Yes.
Naona, alafu inaendelea inasema, have as your own conviction before God. Alafu inaendelea inasema, happy is who does not condemn himself Kwa hivyo inasema, this means that the inner peace that we have as human beings, it comes from the faith that we have in our Lord Jesus Christ.
Yes.
Unaona, alafu sasa basi inasema if you know you as a human being, Mr. Kimotho, you're doing something and the actions that you're doing, they are based on that is a sincere faith. It means then you're blessed. Because you rely on God, you rely on the Holy Spirit in everything that you're doing. Yes.
And in the last statement ambayo inasema, happy is he who does not condemn himself in what he approves. Na ukiangalia pale nyuma pia inaongea mambo ya faith. Kumbuke tumekuwa tukiongelea pia mambo ya hope. Pia kumbuke pia Bible ilikuwa imetuambia mambo na fear. So ukiangalia hii yote, then the last statement ambayo inasema happy is he who does not condemn himself. So inamaanisha wakati uko na, that is when you have faith in God, kuna ile assurance uko nayo, kuna ile confidence ambayo uko nayo.
Yeah, it's true.
Because if you go to ask an assistant to somebody, you must have confidence ya kwamba mahali naenda kupokea usaidizi, nitapata usaidizi, nitapata solution na mambo yale mengine.
Nitapata usaidizi.
Na wakati unaenda pale kwa hiyo ofisi, wakati unaonyesha yule mtu ya kwamba yes, nimekuja lakini ninaona ni kama hunisaidii, hata kama huyo mtu alikuwa akusaidie, definitely hata kusaidia kwa sababu ile impression ambayo umekuja nayo.
Yeah, it's true.
So it all means that wakati hii nayo sasa inasema that is happy is he who does not condemn himself and in what he approves. So whenever you are approaching God, make sure that you have that confidence.
Confidence is key.
Yes, and you have that assurance ya kwamba nimepeleka mambo yangu pale, nimewasilisha pale na yatakuwa solved because of the faith that I have in God.
I love that. And kwa vile tuambia pia we should do daily that is self-examination to make sure that that is the actions that you're doing as human beings, the decisions that you're making each and every day align with our faith as Christians. And that is the verse of the day. And now let's dive into what has been happening that is in our country and beyond. I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And what are the top stories, Leo?
The top story ambayo ninaona iko hapa, that is kwa gazeti la Standard, is one of the topic imeandikwa "A Fed Up Nation."
A fed up nation.
Yes.
Oh my goodness.
Yeah. Na akoni nao kwa hiyo context, ninaona kuna picha ya mbunge ambayo alikuwa mbunge wa kule Kasipul, Kasipul MP ambaye anaitwa Ogodo Were, ambaye alisuccumb to his death juzi, na imeleta mambo mengi sana kwa sababu earlier kulikuwa na hizi, that is, hizi statement ambazo alikuwa na make, alikuwa anasema pale, and it's kind of he was fearing his life kwa sababu hata wakati alikuwa anaonekana in public meetings, kuna wakati pia alikuwa amesema ya kwamba "I fear my life is in danger." Wakati anatoka mkutano, kuna wakati pia gari yake iliweza kuatakiwa.
Yeah, and to add on hiyo yenye umesema that his life was in danger, on my Daily Nation page 2, I can see they have highlighted the same story, and they're saying at a glance, the MP had said his life is in danger. That is in February. MP Charles expressed concerns over growing violence over in the ring of the public events in his constituency and alleged that there was a plan to kill him. No. So that is something that alikuwa ameshasema.
Yeah, na pia ilikuwa inaonekana, unaona sasa kuna some of the events ambazo already zilikuwa zimemfanyikia wakati anaenda kwa event, gari yake inafanyiwa nini, then na akaweza kumake nini, most of the statement akaweza kwenda kuandikisha pale. So inamaanisha kuna kitu ambayo pia yeye mwenyewe anajua kile kilikuwa kinaendelea, kwa sababu wakati maybe anaona zile circumstance, anaona hawa, anaona hawa, anaona hawa, so inamaanisha in that environment, because hata ilikuwa inafika mahali unasikia na mention some people, some MCAs, some other MPs, so and who and who and who, anaanza kutaja yale majina ambayo yalikuwa pale. So yesterday, that is now ile siku aliweza kuaga, that is on Monday, alikuwa ametoka to parliament, kwa sababu unajua sasa parliament waliweza ku resume. So akatoka parliament around 6 p.m. Na akatoka na gari yake pamoja na wale aides, that is ambao wanamsaidia. Then 7:30 p.m. He was shot at hiyo, that is a city mortuary roundabout. Then 7:40 Nao wakati aliweza kukimbishwa pale hospitali, hapo ndio aliweza kuaga. So it was something ambayo pia ilikuwa shock kwa sababu most of the MPs ambao walienda pale ama ambao tuliona wakiongea walikuwa wanasema walikuwa na yeye, wamewachana tu na yeye dakika chache, then all of a sudden wanasikia kulikuwa na hiyo kisanga ambayo ilifanyika pale. Then baada ya muda kidogo tena wanasikia amefanya nini, ameweza kuaga pale. So na tuliona that is detectives wameenda pale, wameanza kufanya investigation yao pale, wameanza kuangalia CCTV kama zinafanya kazi. And actually ukiangalia sasa hii sasa unaona police to review CCTV eyewitness accounts in probe on the MP's shooting. So unaona, yeah, sometimes tuki adopt even technology inaweza tusaidia kwa mambo mengine.
Yeah.
I remember there was a time that is one of the doctor aliweza kuaga hapa, that is Nakuru PGH, eh. Then wakajaribu kuangalia CCTV, wakaona zilikuwa damage. There was also pia another time pia bado tu huku Nairobi kuna another issue bado ilikuwa imefanyika, wakajaribu kuangalia CCTV. So inamaanisha ya kwamba even kwa hizi technology tukiweza kuzi improve vizuri zinaweza saidia, kwa sababu now considering at that time, naona ilikuwa around 6 p.m. Kulikuwa na kila mtu alikuwa busy, kila mtu alikuwa anafanya nini, so hii itaweza kuwasaidia kwa sababu inasemekana the hao killers walikuja na motorbike na walikuwa so much intentional because walikuwa wanajua kile kitu ambayo walikuwa wanafanya. So pia tuliona some of the other MPs wakisema investigation ifanywe, sababu inaonekana hii ni kitu ambayo maybe ilikuwa imepangwa, because unaona hii ni kitu ilikuwa much well calculated because walijua time yake ya kuondoka pale bungeni, walijua mahali alikuwa anaenda, walijua ni gari gani ambayo alikuwa anatumia, kwa sababu pia walikuwa wanasema hii ni gari nyingine ambayo alikuwa nayo kuliko si ile ambayo huwa anatumia nini most of the time. So inamaanisha it was a calculated move, ni kitu ambayo wale ambao walikuwa wanafanya hiyo tracing, walikuwa wamefanya due diligence kuweza kujua movement zake mahali, that is mahali alikuwa anaelekea.
Yeah, and in addition to that, the family had dismissed the claims that he was a violent man, insisting that the murder was politically motivated. Yeah.
Okay, hiyo ni unajua sasa hiyo ni statement yao na lazima watoe hivyo ya the family, but at the end of the day huyu MP ndiye anajua what was happening, because unajua kuna ile current of events.
Yeah, the family. Yeah.
Unajua sasa katika hali ya hii kazi ya kisiasa, hali saa zingine unakutana na mambo mengine, yengine yako hapa, kuna wale ambao wamekuwa kupingana na wao, so yeye ndiye alikuwa anajua what was happening. And because unajua sasa kama vile ambavyo tumesema zile events ambazo zimekuwa zikimfanyikia pale, so but investigation itafanywa. And also pia tuliona that even the speaker akisema ya kwamba ifanywe ili waweze kujua what really happened to him.
And now, Mr. Kimotho, tell me why the police would deny that any formal complaint had ever been filed against the MP despite circulating videos of viral photos showing victims of the machete and knife attacks allegedly linked to him. And they said that no case was brought to my attention. That is Rachuonyo South Police Commander said.
Unajua what happened, kila kitu kuna systematic way ya vile mambo huwa inafanywa. There is no way a police officer atakuja kuulize, "By the way, niliona ka video yako, nini ilikuwa inaendelea hivyo?"
Yeah.
Nafikiria kulingana na hiyo statement, maybe watu hivyo ndio wanadhani inaweza fanyika, but unajua hata polisi akiona nini ama ni lazima wewe uende ureport. Ukisha report pale sasa ndio wanaweza kufuatilia, wanaweza kujua ni nini ilikuwa inafanyika, because kuna ile system way of doing, kwa sababu asipofanya hivyo pia mkienda kule kotini, unajua sasa pia na unaweza sema mimi hata sikuwa na shida yote, hawa ndio walinikuta wakaniambia nini nifanye nini. So unaona utakuwa ume misuse resources za serikali, utakuwa ume waste time ya kotini, time hadi yako wewe mwenyewe. That's why unaona hata wakisema hata kama kuna hizi videos ambazo zimekuwa zikicirculate zake, itabidi sasa waende waangalie kama kuna statement ambayo ilifanywa in any other year ama ikuwe ni siku gani, kwa sababu kulingana na that is also one of the family member ambaye alikuwa anaongea jana, alikuwa anasema ya kwamba the MP alikuwa amefanya statement kwa DCI, alikuwa amefanya statement I don't know kwa police station gani nyingine pale, so itabidi waende waangalie ni siku gani hiyo ambayo aliweza kumake that kuandikisha statement na ni statement gani hiyo aliweza kuandikisha. Then from there Ni follow up gani iliweza kufanywa na mambo yale mengine ambayo yako pale. So that's unaona hiyo statement iko pale, na maybe yule ambaye anasema considering now ofisi yake ambayo ana hold, pengine yeye hajapatana na hiyo information, but they need now to look around, waangalie kwa registry yao, kwa system zao, waone kama hivyo ndio ilikuwa. But at the same time is ya kwamba usipo report inamaanisha it is very hard now for the authorities kuanza kufuatilia hiyo kesi, because kuna ile that is a sheria ambayo imesema na guidance ya vile wanafaa wafanye mambo.
Yeah. And now let's dive into other stories. Yesterday being the Labor Day, it seems there are people celebrating somewhere, Mr. Kimotho. Kulikuwa na matunda sasa. Labor Day, the head of state also announced recruitment of another 20,000 intern teachers next year and an allocation of 3 billion to TSC for teachers' promotions. That is a good thing for teachers. At least they are celebrating. It has been long. And Ruto tax, that is our president, a Ruto tax relief for pensioners and hard hit on workers. And the president promises to have all pensions gratuity payments exempted from tax and pay reforms to boost workers' take home. And the president, William Ruto, has said that all pensions, that is a repetition of what all what I've said, that all pensions and gratuity payments in both public and private sectors will be exempted from tax, marking a major policy shift aimed at honoring the contribution of Kenyans as senior citizens and the workers themselves. And they say this reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers. Retirement should be met with dignity and not distress. That is what the president said. Yeah.
So Yeah, it is a good thing because pia hapa naona that is Ruto announces recruitment of 20,000 intern teachers next year.
So that's a good thing.
Kumbukia kuna hii mambo ya junior senior secondary ambayo iko pale. And also at the same pia the president pia aliweza kumake his statement, na that is kulingana na yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea wafanyikazi na mambo kama haya. Then pia kuna statement pia hapa naona that is President Ruto said his administration is keen on solving unemployment through overseas job. However, both the president and the labor CS did not address the recent complaint from the job seekers that they were deemed when applying for jobs abroad through a government sanctioned process. So unaona bado yeye anainsist ya kwamba bado kuna ile plan because ni kama target yao hapa kulingana na vile naona hapa 200,000 job seekers that kuna zile opportunities zimepatikana in foreign countries.
And actually on my Daily Nation they have specified that is across Europe.
So and then pia kuna expectation ambayo ilikuwa pale ya kwamba president maybe angeweza kuaddress the issue, the complaint ambazo zimekuwa pale, zile zenye zimekuwa zikifanyika, hiyo hakuweza kuiaddress. Also at the same time also pia that is the court to secretary general pia naye pia aliweza kumake his statement, na that is some of the statement ambayo aliweza kusema that people are hired through backdoor, outsourced at lower rates, they don't pay taxes, they don't contribute to collective bargaining agreements, and there is no binding contract. They are slaves in our industries. They cannot be allowed in a free Kenya, says Atwoli. So kuna complaint ambayo maybe anasema hapa kuna some of the companies maybe wamekuwa wakitoa watu wengine from other nation wanakuja wanaingia huku. So that is now according now to him. Na pia kuna hiyo contract ambayo iko pale. Pia the same time pia nikiangalia hapa unaona kuna some of the Kenyans kama hapa unaona kuna Njeri, kuna Felix Muteti ambao pia nikiangalia argument yao hapa ni ile contract ambayo wamesaini wakiingia kazini ama kwa ile institution ambayo inakuwa pale, then inakosa ku nini, that is kutekelezwa ama kukuwa followed na wale waajiri ambao wameweza kuajiri pale. So hiyo pia ndio statement ambayo pia the Secretary General aliweza kumake pale.
And in addition to that, the president also noted that reforms in the sugar sector have been seen as sugarcane farmers will earn dividends. That is what he said. And again, he also noted that the Hustler Fund has disbursed nearly 70 billion, over 25 million Kenyans, with over 4.5 billion saved. Ni watu wangapi wanatumia Hustler Fund, Mr. Kimotho? I think many people are using Hustler Fund, right?
Used. Unajua kuna uses na used. Kuna wale ambao walishatumia na wakaondokea, na kuna wachache bado wanatumia.
Na wakaondokea hiyo story.
Kuna wengi walitumia hawakulipa, na kuna wachache bado wanatumia pale. Yes.
Wananchi pale nje, wewe uko part gani? Ulitumia Hustler Fund ukamaliza hiyo story hata ukulipa? Are you still using Hustler Fund? We really want to hear how has Hustler Fund been beneficial to you as a Kenyan citizen, because I think kuna the objective ya Hustler Fund ilikuwa kusaidia the common mwananchi.
Yes. Yeah. Yes.
We want to hear from you. Talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. And still, pale kwa mtandao, that is on Facebook and YouTube. That is at Mizpah TV Kenya, hashtag NURU Current Affairs. How has Hustler Fund been beneficial to you as a Kenyan citizen?
Yeah, so jana pia president aliweza kuaddress so many other issues.
Yeah.
Pia ali explain trip yake ya kule kwa mahali alikuwa ameenda China.
China.
Yes. He said the president said his administration is committed to reduce foreign debts, which now stands at 11 trillion. Haya ndio madeni ambayo tuko nayo kule nje.
Yeah.
Ruto said it was important to reduce the debt burden in the country by looking for alternative approach to fund development project. He said that well, that is one of the reasons his government was in partnership with investors in crucial project in improving the economy. I did not go to China to create more debts, as it is being claimed, but to look for the strategic partnership with investors for crucial projects to complete roads such as Rironi, Nakuru, Malaba. That is now what is also said. Na pia aliweza pia nini, that is kuongea some of his statement concerning na zile siasa zimekuwa zikiendelea pale. The president said that it was not the time to squabble about who will do what, but to engage in measures to ensure food security, construct affordable, that is housing for all, and establish a working health sector for all citizens. And also at the same time pia akaweza kusema that is we cannot be prosperous if we do not make the right decision. I owe it to the Kenyans to make the right decision, even if they may not seem popular now. I'm waiting for Kenyans to mark my exam in 2027. If I pass, well and good. If not, I will go home and do something and do some farming, said Ruto.
Ni mtihani. Okay. All right.
Say ni statement alimake, akaweza kuweza kuambia watu tulieni, wacha nifanye kazi yangu. Kazi yenye anafanya saizi inaweza onekana sio popular, but so kumbe kuna mtihani ambayo iko pale.
Kwani chini ya maji.
So sijui nani watakuwa na mark mtihani, sijui
Kenyan citizens mark mtihani ni wananchi tu.
invigilators watakuwa kina nani, na sijui KNEC ya kupeana points itakuwa ni
Actually, NEC ni 2027, Mr. Kimotho. So wananchi, they're still marking the exams. And still, in addition to what he said yesterday, the president also celebrated strides in health coverage, reporting that 21 million Kenyans have registered under the Social Health Authority, up from 8 million under the defunct NHIF. So that is from 8 million to 21 million.
Yes.
Yeah.
Ni sawa tuwache watu wa registration wafanye. Watu wanafanya registration na watu wanalipa. Lakini sasa that is matumizi sasa ya hii fund, hapo ndio kuna issue.
Matumizi ya the fund sasa ya the
Yes. The system, the mechanism is doing very well. Recruitment and also in payment.
But of late we have not had people complaining about SHA. When was the last time we mentioned SHA? It has been long. Probably mwananchi tuambie, how is SHA a functioning so far so good? Umetembelea pale hospitali, umehudumiwa vizuri? Because we've not had people complaining about SHA for a while.
Maybe unajua ukiona complain, either inamaanisha watu wako satisfied nayo ama pia watu wametafuta alternative ways.
Oh, okay. So kuna possibility either SHA is functioning well ama watu wametafuta alternatives.
Yes. Yes, because ukiona watu wanasumbuka sana na maybe kuna other ways ya kutimiza the same need ambayo wako nayo, na kwa market unajua bado tuko na other insurance companies na pia bado tuko na so many other mechanism ambayo watu wako nayo. So but We are also waiting now to see the way the CS alisema ata implement hiyo na vile atafanya, but our prayers is that ifanye kazi vizuri na iweze kuangalia pale kwanza pale kwa budget, tunafaa hata tuone that is the committee ile ya wabunge wakisema iongezewe pesa zaidi ili improvement.
Because from the highlights tulikuwa tumesoma last time, health ilikuwa imepunguziwa pesa. We hope wata consider that.
Yeah, because saizi wako in that reviewing process ya every department and everything before sasa iweze kupelekwa pale bungeni, so wanafanya hiyo review, so wanafikiria watatoa hiyo schedule kulingana na vile wamepanga.
Yeah, and before tutoke kwa mambo ya Labor Day, let me just quote what the president said. "As we mark 60 years of advocating for workers' rights, let us move forward together, united, resilient, and committed to building a Kenya where dignity, opportunities, and prosperities are accessible to all." That is what our president said.
Yeah.
Yeah. And we're looking forward to that happening.
So we are really looking forward to it because ukumbuke nayo challenge yenye tumesema kuna mambo ambayo huwa wanasema na English, then wakati inakuja ku implemented na Kiswahili yanakuwa tofauti.
Yeah. But for this at least it involved kila mtu because amesema let us. So pia Kenyans wako involved. So hapa tuseme basi hapa at least hata ikikuja ikuwe Kiswahili itakuwa different sana.
Tutaangalia kama vile tu ni yeye tu ambaye amesema ya kwamba ni mtihani. So kwa huo mtihani kuna challenge, kuna maswali ambayo yako pale, kuna muda wa mtihani kuletwa, kuna mambo yale mengi yako pale. So we are really hoping now to see. Yes.
Yeah, and also they should create easy opportunities as zimesemwa.
Yeah, hiyo lazima, hiyo inabidi because ukiangalia one of the different thing kulingana na hii Labor Day haijaangaziwa sana na haina zile colorful pictures kulingana na zile tumekuwa tukiona.
Ze tumezoea.
Kwa tumekuwa tukiona kumekuwa na performance zimekuwa pale, watu wamekuwa wakikuja kwa wingi pale. Jana watu hawakuwa wengi sana pale. That is hatukuwa na ile kuna ile kafuraha fulani kulingana na the other days ambazo tumekuwa nazo, zile sherehe tumekuwa nazo pale. So it kind of this time ilikuwa tu calm, ilikuwa tu silent, haikuwa tu na mambo mengi ambayo ilikuwa pale.
Mtulie tu.
So maybe kama kulikuwa na less talking, maybe kutakuwa na more action to be implemented.
And bado hapo kwa hiyo part ya opportunities akasema all accessible to all. It means that sasa hivi hakuna mambo ya ma connections. I think sasa imeisha. Mambo ya corruption, connections, because if opportunities are accessible to all, it means kila mwananchi atapata kazi.
Yes. So we hope that is going now to be implemented to all levels.
Yeah.
Yes.
Yeah, and for Kenyan citizens, as the president has said, let's move forward together in making Kenya better. And away from the Labor Day, what do you have there?
I remember watu tumekuwa tukikumbusha watu ya kwamba kumekuwa na hii mjadala ambao umekuwa ukiendelea, na tunaona hapa pia kuna that is kwa standard page 8, that is parliament wameweza kutoa announcement, notification of public hearing and invitation to submit your views. Remember that is kulikuwa na yale maswali ambayo yako addressed na yale watu ambao wanafaa kuja waweze kuya discuss. Na moja ni mambo na that is the National Government Constituency Fund, that is the NGCDF, the purpose of ensuring reasonable access to that is a national government function in all constituencies. Then pia kuna ile ingine bado ni the Senate Oversight Fund to ensure that the Senate is adequately empowered and resourced to perform its oversight function. And the National Government Affirmative Action to ensure that the measures of the National Government of Affirmative Action, kuna yale mambo maswali ambayo yako pale yanafaa yasaidie serikali, that is ikuwe na that is uwezo na nguvu zaidi ya kufanya mambo kadhaa. So but umekuwa tukiona kumekuwa na issue especially mambo na CDF ambayo ilikuwa pale. So watu wanafaa kuja walete discussion yao pale waweze kuidiscuss na waweze kuelezeana. Pia kuna hiyo that is pia mambo ya oversight ya the Senate na masuala yale mengine ambayo yako pale. So ni vizuri kuangalia kwa gazeti kwa sababu ninaona hapa sasa hii imekuja nao, unajua the last time ilikuwa to the county levels. Sasa saizi imekuja nao to the constituency level.
Ya, ukiangalia hapa wameweka now to the constituency, naona kama huku Nakuru, naona kuna Molo, Njoro ambayo iko pale, Subukia, Rongai, Bahati, Naivasha, zote ziko pale, na waenda wapeane maoni yao.
Yeah.
Yeah.
And Mr. Kimotho, there's an interesting story on my Daily Nation that is page 8. There's a person here is called, kwanza wameandika, moving on, Mr. Kamau. He was shot 13 times in front of his family, but he's living mpaka sahi ako hai.
Hey, 13 times.
13 times. That is a testimony, yeah.
Hiyo ni miracle hiyo.
Can you say that is supernatural? Because 13 times.
Wewe, hiyo sasa inafaa iangaziwe vizuri. Hiyo testimony iko na uzito.
Yeah, I know. And Charles Kamau, there is a story of what happened. Charles Kamau was driving to his home in Gatongora, Ruiru, Kiambu County, in around 7:30. As he approached the gate, he hooted, signaling his family to open it. Now, this is a story of what happened.
Okay.
And as soon as the gate was open, Mr. Kamau says that I drove in slowly towards the parking area. My wife, Margaret Wambui, and my firstborn daughter, Lynn Wanjiku, stayed behind to close the gate, as they always do. Then suddenly, akasikia the wife screaming. And alarmed, he jumped out of the car. When he encountered changed his lives forever. Three young men barely out of boyhood had forced their way into the compound, overpowering his wife and his 25-year-old daughter. They ordered them to lie on the ground. And as a man, I can feel like, it is my duty as the head of the family to protect the family.
Yeah.
And anasema as my duty, I felt it is my duty to protect the family. And the 49-year-old says that aliwa confront the attackers, grabbing one without knowing they were armed. So hapo ndio alishutiwa Mr. Kimotho. And he's saying that this changed his life because anasema alienda surgery, he spent a night kwa ICU, and hiyo ni pesa ilitumika.
Yeah.
And they have highlighted that 8 million was spent. So ilibidi wauze shamba yao, wauze gari yao so that he could be treated.
Okay.
And he's saying that throughout the recovery, it has been a financial burden was overwhelming his wife. And because unajua angefanya kazi, so the wife ndio alikuwa anafanya hiyo kazi yote. But and he's saying that the gangsters who shot him hawajai kuwa arrested mpaka wa leo. Yeah.
Sababu hii ni kitu alienda akaripoti na investigation ingefaa ifanywe.
Yeah.
And that's why we are saying that kulingana na hata vile speech ya president ambayo imesema ya kwamba kila, yani equalization in everything. Because unaona sasa kama saizi kifo ya huyu MP, detective, serikali na kila mtu amekimbia pale. Na definitely utaona kuna watu watashikwa. So lakini kitu ikifanyika maybe now to him, unaona maybe kuna kuwa na ile laxity ambayo iko pale. Na unaona sasa it is also now unfortunate kwa sababu unaona hiyo kisanga ilifanyika, akaenda akaandikisha statement and nothing now has been done since all that time. So something that needs to be done also, na pia justice also to him also.
And he's saying that it is at the hospital that alitolewa bullets 12 and they were successfully removed during the surgery. But the last one, hawakurealize kuna ingine moja, Mr. Kimotho. So anasema until that is 2018 when a small swelling led to the doctors discovering that kuna bullet ingine ilibaki. So this is a testimony, Mr. Kimotho.
It is because unaona pia he was also defending now his family.
13 bullets. Yeah.
And at the same time unaona pia kisanga ilifanyika kitambo. So inamaanisha saizi kungekuwa na kitu ambayo imefanyika, that is a investigation, pia aweze kujua hawa watu walikuwa wamekuja huko kwa nini, mambo kama yale, and also unajua wakati mtu hawa walifanya hiyo kisanga wakishikwa, unajua inazuia hao kufanyia watu wale wengine.
Yeah.
So something needs to be done also. That is also a miracle kwa sababu in that circumstance, in that shooting, kusurvive, na pia ya kwamba unarudi unapatikana kuna bullet ambayo ilikuja kugunduliwa baadaye na bado uko hai, that is also a miracle also. Yeah.
Yeah, and before tutoke kwa hiyo story, he said that my dreams may have been shattered, that is what he says, but I believe God had better plans, and that's why he saved me and my daughter.
Yes.
And actually he's saying, I have no grudge against anyone. I'm just grateful to be alive.
Wow.
I don't know if that is an irony, but ni mambo ya Mungu.
Unajua sasa saa zingine in other circumstance inabidi tu unashukuru kwa sababu ukiangalia hiyo environment na hiyo situation, maybe hata wangefariki wote, unaona ingekuwa pia ni issue. Maybe kama hangekuwa pale, we don't know how watu ni nini hiyo cha nini wangeweza kufanya. But it is also a miracle to him. And we also saying also at the same time, justice is also good to be served.
Yeah, it's good.
Yes.
Yeah, and away from that interesting story, what do you have?
So we are still having the conflict because kuna conflicting court orders ya issue na bursaries ambayo imekuwa ikiendelea pale na imekuwa ikiangaziwa sana kwa sababu unajua bado the counties bado wanalia ya kwamba that is ile order ambayo iliweza kupatiana bado inaleta confusion because unajua nao mwaka wa government kukwisha unakwisha, na hizi pesa zisipotumika zikirudi pale inamaanisha sasa huo mwaka that is itabidi sasa wangoje now in the coming financial year ili yaweze kutekelezwa. Na ukumbuke nao that is the control of budget bado yuko kule kotini pamoja na the county ili ile nini, so that now the courts now can determine now the future of the bursaries. Remember that is also the parents are also crying because wengi walikuwa wamejaza hizo bursaries na walikuwa wanatarajia kwamba wakati sasa wamefungua now this term zitakuwa that is zitaweza kuwasaidia, kwa sababu unajua hata wakati kukiwa na delay bado mzigo huo unarudi bado pale kwa nini, that is kwa mzazi. So this case bado inaendelea pale na bado inaangaziwa, and we are really hoping that all the cases ambazo ziko in our courts that is zitaweza kuangalia, because kuna pia another court pia Nakuru bado ilikuwa imesema ya kwamba wakati bado kuna hii order ambayo inatimika, hizi pesa ziweze kupatiana kwa sababu mwaka ukikwisha hazitaweza that is, unajua zikienda inamaanisha kuzipata tena itakuwa shida. Na pia kuna another pia order ambayo ilikuwa pia imetokana ya kwamba county zisiweze kupeana. So unaona kuna two conflicting that is orders ambazo zitolewa. So that is something ambayo ninaona hapa imekuwa that is petition imekuwa raised na the Council of Governors, na pia kuna other people ambao wamepeleka pale, na that is na the control of budget bado pia na yako pale. So it is something ambayo bado iko na a lot of issues and needs to be resolved so that mambo yakuwa yako sawa.
Yeah, and in addition to that, your story of bursaries, they're saying that meanwhile, President William Ruto yesterday waded into ongoing legal tussle, announcing that he has directed the Ministry of Education to develop a legal framework in collaboration with the county governors to streamline the issuance of bursaries by both levels of the government. Yeah.
So unaona ni kitu ambayo inafaa iangaziwe. And that's why pia hata tuna announce hapa hizo that is the public hearings na participation, watu waende wazisikize na watoe maoni yao, kwa sababu unajua pia kuna wakati CDF ilikuwa imetangazwa ilikuwa unconstitutional, then the MPs wakaenda pale sasa wakaweza kuimplement ikakuwa NGCDF, na pia bado pia NGCDF by 2026 haitakuwa ikifanya kazi. So that's why kuna hizi hearing ndio watu waende wafanye participation, waende waamue, waende waone kama zimekuwa na usaidizi. That's why pia mambo kama haya ya bursary yanaleta msukumo, kwa sababu county ikinyimwa that is kupeana bursary, then mambo ya CDF ikuwe pale, inamaanisha pia the education sector itakuwa na changamoto. But tukumbuke pia the same time pia kuna watu ambao walikuwa wamesema ya kwamba instead now ya kupeana hizi pesa bado zirudi kwa ministry, mbona zisiwe consolidated? Wakati budget inasomwa pale, kama kuna that is bursaries zilikuwa zipeanwa za a certain amount, zote zinafaa zirudi kwa ministry, nayo ndio education nayo ikuwe free in all levels. But it is something that is still in discussion, and we are hoping that at the end of the day wataweza kupeana solution.
Yeah, and on other stories, there's a story that is the county news. Why locals are uneasy over mining in Mrima. Imeandikwa Mrima, so I don't know kama hii ni mlima ya Mount Kenya ama ni Mrima. In Mrima Hill Forest, but I think it's the forest inaitwa hivyo.
Yeah.
And they're saying that there is a fear of activities that will damage the revered Akaya grounds and the exotic trees. And they're saying a mineral-rich forest in that is Lungalunga, Kwale County, has become the latest source of tension in the coastal region, with residents expressing the fear over the exploitation of the rare earth elements worth trillions of shillings.
So they don't know kama nini kutaendelea, that is the mining activities zitaendelea, because they're saying this forest is sacred to us. Our biggest fear is that investors will venture into deep where the shrines and the sacred trees are located.
But unajua sasa hapo wamesema kuna ni minerals ziko huko, kwa hiyo nini, ndio maana pia wanakata miti.
Yeah, worth trillions of shillings. Yes.
So we are really hoping that it is going to be worth, eh? Then after kukata miti tena wasiseme kumbe hapa tulidhania iko na hakuna.
But according to them, hawataki hii miti ikatwe, Mr. Kimotho, because hapa ndio kuna shrines zao, and they're saying that this forest is sacred. So there will be, I don't know if kutakuwa na battle between, that is kukata miti na bado kutoa zile minerals ziko pale.
Unajua sasa at the same time kama kuna hiyo mineral, unajua bado maybe ita generate income, maybe wakiuza. At the same time bado wakikata miti, ujue bado itakuwa na effect ya hiyo area, sababu the climate ita change, unajua sasa and other factors ambazo ziko pale.
And still, Mr. Kimotho, what about this place being sacred? What about the shrines? What will happen?
Sasa hapo hapo sasa ndio huwa government wanakaa chini, wanasikizana na the community.
Do you think the government would consider this place being sacred? Na hapo unajua kuna elements worth trillions, Mr. Kimotho.
So it all now depends na vile ambavyo wataweza kuelezea the community ambayo ina live pale, kwa sababu pia kuna ile projection ambayo government iko nayo, inaangalia kule mbele, inaangalia usaidizi ambao uko pale. Pia nao kuna community nao wamekuwa wakifanyia mambo fulani pale, kuna vile wamekuwa wakiangalia that is that area. So it all now depends, that is na vile wata convince na vile wataonyesha ya kwamba benefits zina lie upande gani, kwa sababu pale at the end of the day kama kuna kitu ambayo itapatikana pale, kama kuna advantage, kama kuna kazi, kama kuna that is hizo minerals ambazo zitakuwa pale, wanafaa waoneshe. Unajua ukionyesha that is wananchi kuna advantage, this is now tukishafanya hii,
Tutawapea kazi.
yeah, yes, na advantage na kila kitu.
Unaona? So I don't know.
So isiwe tena ni maybe ni crafting way ya vile tumekuwa tukiona some few people maybe wanafanya mambo fulani, kwa sababu just for their own gain, eh. So ni kitu ambao wanafaa waelezee vizuri, waelimishe vizuri, na pia wa involve, na at the same time pia nao wa make sure ya kwamba pia nao wamekuwa of benefit, kwa sababu wasipofanya hivyo, unaona sasa watu wataishi wakiona ile outcry ambayo iko pale, because ujue pia at the same time utaona bado hakutakosa some evictions ambazo zitakuwa pale. Yes.
Okay, so we don't know how they're going to do that. Hiyo inahitaji wisdom mingi sana, because there's a conflict between the culture of the community, that is kuna shrines and that forest is sacred. Alafu side ingine, Mr. Kimotho, tuko na madini mingi sana. Na unasikia hii these minerals, they're worth trillions.
Yes.
So kulipa madeni, tutoe hizi trillions, tulipa madeni ama to maintain that is the sacred, the culture of the community itself.
They need to do a balance, eh? Because at the same time, hata wakati tulipata independence, the culture ilikuwa pale na wakati sasa now the government inakuta kuna culture fulani ambazo zinafanyika pale, so inamaanisha at the end of the day kuna yale makubaliano ambayo yatakuwa pale, because unajua hauwezi tu kimbia pale na ufanye jambo kwa sababu wewe umeona, na hiyo jambo lina involve watu kadhaa. Inamaanisha waende wakae chini, waende wasikizane, waoneshane the benefit ya hiyo maneno yote, waoneshane the everything ambayo iko pale, kwa sababu tena si vizuri tena kufanya kitu and then ikuwe na kilio kwa wale wakazi ambao wako. Yes, inaweza kuwa iko na advantage, inaweza kuwa iko na uzuri pale, but ni vizuri pia hata wakati their working environment ikuwe so much peaceful, kwa kusikizana tu na kuweza kujadiliana na kuweza tu kuzungumza. It is just that simple.
Is it that simple? Are you sure it's that simple as you're saying?
Yes, it is that simple. Unajua
Mr. Kimotho.
ukiengage watu na ukweli na uweze kuwaelezea vizuri na ukuwe na intention mzuri, hakuna vile ambavyo mtaweza kosana na wao. Yes.
Kwa hivyo tu ni mambo ya communication.
It's just communication.
We'll see what happens.
Na ni kitu rahisi sana ikitumika vizuri.
Oh, really?
Yeah, ni kitu mzuri sana.
Okay, as we get to wind up, what do you have there?
There is a cartoon ambayo imeonyesha one person ambaye ako hapa, amevaa suti ya yellow, then hapa iko na kamaki ya Africa vizuri sana, then amebeba nafikiria ni fimbo ambayo iko hapa. Then also there is also another lady ambayo yuko hapa, amefunga belt imeandikwa media na kona I think kitabu ama ni tablet, eh? The lady anasema, in this day and age you ought to know my rights regarding Press freedom. Then the other guy anamwambia, and you know and you should know that I can rewrite those rights.
Okay, so hao ni nani? Hao ni akina nani? Can you say ni mambo ya BBC? I don't know. I'm saying, can we say?
I don't know, but the only wenye at least ile kenye tunajua hapa kuna media na ndio wana express their right. So huyu ambaye anasema that anaweza rewrite those rights ndio hatuwezi kujua, na kwa sababu unaona pia hapa unaona amevaa suti ya yellow, at the same time hapa kuna hilo nini Africa.
So ni nani huyo anasema hivyo? Africa.
Yes, unaona hii ya Africa iko hapa na pia hata viatu ni kubwa sana. So
Mbona ina okay, hizo viatu ni kubwa sana. So sijui tuanze kuangalia ni nani anavaa hizo viatu.
ni kubwa sana.
I don't know, Wakenya tafakari hayo tuambie huyo anaweza kuwa ni nani?
Yes.
Naona. Yeah, thank you so much for tuning in for this amazing segment. That is the current affairs. We are always here to make sure that you stay updated of what is happening that is in our country and beyond. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is ICT, hospitality courses, cosmetology, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. And still, you can reach out via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Together with Bwana Kimotho hapa studioni, we want to wish you, that is Mr. Kimotho, that is a happy weekend in advance. Amo.
Yeah, a happy weekend. Na after kuasha need to a new month.
Yeah, to a new month.
Yes.
Till next time, God bless you abundantly. Bye bye.